Ni nini amepitia. Kila ninapokumbuka machungu ya binadamu, nahitaji chakula, chakula, chakula ambacho ni nyeti za binadamu wa kiume. Mmenielewa? Mmenielewa?
Sawa dada, nimekuelewa, sitokuangusha kabisa.
Adui yangu ni adui yenu. Sawa? Mmenielewa?
Ndiyo, tumekuelewa.
Na mkienda duniani, sitaki mkapate mapenzi, sitaki mahusiano na binadamu. Endeni mkaniletee nyeti za mwanaume.
Nipe, nikikupa utalewa, unipe, nipe, nipe, nikikupa utanogewa. Sasa vizuri. Ni baba huyo.
Hodi.
Karibu. Wa mume wangu.
Nimefuata kwa kuja kula chakula cha mchana. Umeona? Alafu sasa hivi unaanza kujitetea kupitia kwenye vikoba. Vikoba najua ni asubuhi. Mpaka sasa hivi mchana kwa nini hujapika?
Mume wangu samahani.
Samani inasaidia nini? Samani ndio nitashiba.
Lakini sasa usijali, ngoja nikakuletea kwanza kitu ukalie, alafu nikakuletea maandazi kwa mangi.
Ukanilisha mandazi mimi mfungwa.
Mume wangu, ngoja nikuletea kitu, ngoja.
Mimi mfungwa. Njoo, njoo. Mimi mfungwa.
Subiri. Si una papara mpenzi wangu tena.
Hamna wewe ina faida gani ya kukuoa sasa kama unadili na mambo yako? Na nimekuta unachezea simu hapa. Unadili na mambo yako badala ya upike chakula. Eh?
Ngoja kwanza.
Wanatukaribisha vizuri. Kumbe ulikuwa unajua naenda kutoa mzigo sasa.
Kalia kitu mume wangu. Mbona unakuwa una papara za hivyo lakini? Lakini mume wangu.
Wewe kwanza ina faida gani ya kukuoa?
Sasa mume wangu, kuna vitu vingine tunatakiwa tuongee taratibu.
Nani bana? Kwa hiyo nataka nilishe mandazi. Kaa hapo. Kaa hapo chini.
Ngoja kwanza nikakufuatie maandazi.
Yaani kuozeshwa mbuzi kwenye dunia. Sio kuuziwa, kuozeshwa. Yaani kuozeshwa mbuzi. Asubuhi mandazi, mchana mandazi, jioni sijapika. Na huyu mwanamke nimepika.
Hivi mwanaume mbona unagugu hivyo lakini?
Nilijua tu utaleta mandazi tena. Yaani ulisema unaenda kuleta mandazi nikajua utajiongeza, umeleta mandazi kweli.
Hivi mwanaume mbona unagugu wewe?
Haya.
Kwani siku zote sikupikiaje? Leo tu sijakupikia basi ndo maneno mengi.
Unanipikia wapi? Chakula chenyewe unajazaga.
Shika haya maandazi kwanza. Yaani nikae chini nye. Alafu ngoja kasoda nikuonjee mume wangu wewe.
Leta basi.
Basi shika.
Nakuhusu.
Basi nimesema utake maandazi.
Yaani nakuachia 10,000, unalisha mandazi ya 500, kijuisi cha 500, 9,000, 9,000, 9,000 napeleka hapa.
Embe cha nikitesti. Vikoba.
Umekalia vikoba na umbea tu wewe.
Afu mume wangu.
Wewe niache, nishaanza umbea wako. Niache kwanza mimi mandazi haya. Mandazi yenyewe mia mia.
Ila saa 10 mume wangu. Hivi unamuelewa kweli Sabiti wewe?
Umeshaanza, Sabiti afanyaje?
Yaani sijawahi kuona aingize mwanamke. Sijawahi hata aingize hata mama, hata mke wa mtu.
Kwa hiyo wewe lengo lako ujue nini kwa Sabiti?
Au jogoo hapandi mtungi?
Kwa hiyo unamtaka au sio? Unamtaka?
Hamna.
Unamtaka?
Mimi simtaki.
Sasa unaanzaje kusema jogoo hapandi mtungi, umejuaje?
Mbona ingizi demu?
Umejuaje?
Mbona ingizi demu?
Kwa hiyo nakagaa hapo kukaa kwenye milango ya watu kuangalia wapangaji wakiingiza wanawake, si ndio?
Hamna mume wangu.
Yaani nilijua tu utaniharibia na nini? Shika.
Nini lakini?
Nilijua tu.
Mume wangu, mbona hivyo?
Ah, nilijua tu, yaani lazima uanze kuongea upumbavu wako.
Lakini mimi nimekuambia ukweli kuhusiana na mpangaji wako, mpangaji mwenzako.
Wewe utajua mwenyewe. Sasa na jioni nisikute msosi. Umesikia? Nafutia kwenye nguo yako. Na jioni nisikute msosi. Sawa?
Haya baba.
Mchanganya.
Yaani namwambia ukweli kuhusu rafiki yake, afu ajifanya anielewi. Basi usikute anajua ukweli wote.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take
Sikana, wewe ndo pacha wangu, macho yako, harufu yako, minawaza utaniacha marefu na ncha, uzuri wako ndege kwenye kiota chako, sina ujanja, nimeroa mbawa siwezi ruka, nikupeleke kwa mama yangu akuone kimwana kimwana, msiri wangu wangu wa kuzikana kuzikana, wewe ndo pacha wangu, ona tunavyofanana.
Najis, kijana yule pale, twende tumfuate tukachukua chakula cha dada kwa haraka kama alivyotuagiza. Najis, Najis, twende.
Ulikuwa unasema?
Twende tukamfuate kijana yule pale, tukafuate chakula cha dada.
Hapana mdogo wangu, naomba yule kijana umwache. Na kuahidi ndani ya dakika 5 tu naenda kukuletea hizo nyeti.
Hapana, twende tumfuate dada.
Kelele!
Naona uko peke yako pale.
Nasubiri haisi, nataka nielekee nyumbani.
Sasa unajua ni mrembo?
Yeah, nafahamu
Yeah. So mtu akusubiri daladala pale, unatakiwa uwe na watu kama sisi. Mrembo kama wewe haustahili kupanda ice.
ndio usafiri wangu wa kila siku.
Yeah. Unastahili uwe na wanaume kama sisi. Mimi ndo Mzee Samueli.
Ndio jina lako?
Mimi ndo Mzee Samueli.
Na jina zuri.
Ukisikia Samueli baa zote huko, kabla sijafika mimi jina linatangulia.
Ni wanaume ni waongo sana.
No, come on. Unajua usitujumuisha wanaume wote. Mimi singesimama hapa kwa ajili yako. Sawa, kwa sababu ya urembo wako tu ulivyo mzuri. Kwa hiyo nimekupenda for real. Kuna ile yani mtu yeye mwenyewe mimi nilivyosimama tu hapa mrembo kama wewe ulistahili kabisa uwe na watu kama sisi.
Nakupenda sana.
Asante, nimefurahi kusikia hivyo.
Napenda uenjoy ukiwa na mimi.
Asante.
Wow, can you hug?
Kama nilivyokuambia mdogo wangu, nyeti hizi hapa za dada. Naomba mpelekee kwa haraka sana. Maana dada ana njaa sana.
Lakini dada, unatakiwa makini na binadamu.
Najua hilo mdogo wangu. Mimi nipo makini sana na binadamu. Na yule kijana imetokea sana kumpenda. Naomba niende kwa haraka sana. Na inabidi nibadilishe mavazi niliyovaa ili niende nikiwa safi zaidi.
Sawa. Kwa makini.